Karibu katika historia ya Wambugu. Kiima ni lugha ya Kikushi na inashabihiana na lugha ya makabila yaliyopo Tanzania ambayo lugha yao ni jamii ya Kikushi kama vile Wairaqw au Wambulu wanaoishi mkoani Arusha na Manyara. Pia lugha hiyo ya Wambugu inashabihiana na lugha za makabila yanayozungumza lugha ya Gorowa, Buringi na Alawa na lugha nyingine jamii ya Kikushi ambazo hutumiwa na makabila mengi yanayoishi kusini mwa Ikweta. Utafiti uliofanywa na Maya Abe mwaka 2004 kuhusu lugha ya Wambugu unaonyesha kwamba lugha ya kabila hilo imegawanyika katika lahaja za aina mbalimbali. Wambugu wanaozungumza kwa lahaja ya kawaida wanatumia Kiima kilichochanganyikana na Kibantu, lugha inayojipenyeza katika kabila hilo baada ya kuishi na makabila ya Kibantu kwa miaka mingi. Kundi la pili ni lile la watu wanaotumia lahaja ya lugha fasaha ya Kimaa. Kundi hili linaonekana kuwa ndilo linalotunza na kuenzi lugha ya asili licha ya kuishi na Wabantu kwa zaidi ya miaka 300. Wambugu wanaotunza lugha ya asili wanatumia lahaja sawa na lugha nyingine ya jamii ya Kikushi. Hata hivyo, Wambugu wanaonekana ni wataalamu wa lugha kwa kuwa mtu mmoja anaweza kuzungumza kwa lahaja tofauti kwa kuzingatia mtu anayezungumza naye. Historia kuhusu kabila la Mbugu inasema kabila hilo linatokana na asili ya watu ambao ni mchanganyiko wa Waafrika na Waasia, na kwamba walikuwa wakiishi Afrika ya Kaskazini kabla ya kuhamia Kenya na hatimaye kuja Tanzania. Ingawa miaka ya nyuma ilikuwa rahisi kuwatambua Wambugu kutokana na rangi yao, kadri miaka inavyosonga mbele rangi yao inapotea kutokana na ndoa zenye mwingiliano wa makabila mbalimbali ya Kibantu, hasa Wasambaa na Wapare. Wambugu ni watu wenye asili ya ufugaji wa kuhamahama na wanapenda kulisha mifugo yao katika misitu iliyopo sehemu za mwinuko. Kabla ya kufika Tanzania, walipokuwa wanalisha mifugo walikuwa wakifuata mkondo wa mto kuelekea kusini kwa kuwa ulikuwa na maji mazuri. Pia ilikuwa rahisi kupata maji ya mifugo. Hivyo kadri siku zilivyokuwa zinasonga mbele, ndio walivyokuwa wakisogea eneo la kusini mashariki hadi wakafikia Kenya. Baada ya kukaa eneo hilo kwa muda, walivamiwa na kabila la Maasai ambalo nao walipanua wigo wa ufugaji hadi eneo la kusini. Kwa kuwa Wamaasai waliamini kuwa kila eneo linalofaa kufugia ni mali yao, walianzisha vita vya kugombea ardhi. Kwa kuwa Wambugu ni watu wa kimya na wanaopenda amani, waliamua kuhama kuelekea kusini, kisha kwa kufuata safu za milima ya Tao na mashariki hadi milima ya Pare kusini katika mkoa wa Kilimanjaro, ambapo waliamua kuweka makao yao ya kudumu. Inasemekana kuwa mara ya kwanza Wambugu waliweka makazi yao kusini mwa Pare katika eneo la Vudee na kuishi hapo zaidi ya karne moja. Kwa kuwa waliishi na wenyeji wao ambao ni kabila la Waasu maarufu kama Wapare, waliiga baadhi ya mila na desturi za Wapare. Wambugu walipenda kufanya matambiko yao katika milima ya Upare, wakiamini kuwa nguvu za mababu zao ziko sehemu ya milimani. Hata hivyo, kabila hilo dogo liliamua kuhama katika milima ya Pare na kwenda milima ya Usambara Magharibi, ambapo ndiko wanaoishi hadi hivi sasa. Hadi leo haijulikani ni kwa nini Wambugu waliamua kuhama. Baadhi ya utafiti kuhusu makabila ya Tanzania zinasema kuwa kabila hilo lilivutiwa na ukarimu wa Wasambaa na kuamua kwenda kuishi karibu nao. Hata hivyo, zipo taarifa zinazodai kuwa Wambugu baada ya kukosana na Wapare, jambo lililosababisha kuzuka vita kati yao na Wapare Wachome. Baada ya vita hivyo, Wambugu walifanya utafiti na kubaini kuwa Wasambaa ni watu wakarimu na wanaopenda wageni, hivyo waliswaga mifugo yao hadi milima ya Usambara Magharibi ambako waliishi kwa amani na utulivu hadi leo. Tofauti ya Wasambaa ambao huishi kwa mpangilio katika vijiji vyao na watu wa ukoo mmoja hujenga nyumba zao karibu karibu. Kwa lengo la kuimarisha ulinzi, Wambugu hujenga nyumba zao katikati ya misitu kuzingatia umuhimu wa kulinda ngome kwa kutumia watu wa ukoo mmoja. Inasemekana kuwa mfumo wa maisha yao ya ufugaji ndio uliosababisha watu hao kuishi mbali mbali kwa lengo la kuachana maeneo makubwa ya wazi kwa ajili ya kulishia mifugo. Asilimia kubwa ya Wambugu huishi kwenye nyumba za asili ambazo hujengwa misituni kwa kutumia miti na kufunikwa na majani ili kukabiliana na hali ya hewa hasa baridi, na nyumba hizo hufunikwa na mmea inayoleta mandhari mazuri yenye rangi nzuri. Kwa miaka ya nyuma, Mbugu akitaka kumtembelea jirani yake alilazimika kutembea umbali mrefu, lakini mabadiliko ya mfumo wa maisha umeanza kuwaweka watu hao karibu karibu. Kabila la Mbugu linategemea mazao ya misitu kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Miaka ya nyuma waliheshimu misitu kama kiini cha uhai wao. Waliamini kuwa kitendo cha kukata miti kitasababisha Mungu kukasirika na kuwanyima mvua na kukausha vyanzo vya maji. Wambugu ni watu waliokuwa wanaheshimu miti na mafunzo ya wazee wa kale yaliyoeleza watu hao kutunza mazingira ili kuepuka laana inayotokana na nguvu isiyoonekana. Waliamini kuwa ukataji wa miti husababisha mmomonyoko wa udongo, kimbunga, ukosefu wa mvua, nyuki na wadudu wadogo wadogo kukimbia, hali iliyosababisha ukosefu wa amani kwa viumbe wa msituni. Wambugu hutegemea asali kama sehemu ya chakula hasa wakati wa kiangazi. Pia kutumia asali kufanya matambiko mbalimbali kwa lengo la kufukuza mikosi, kuzuia laana na kuomba baraka kwa mababu zao. Katika imani ya Wambugu, mababu wako karibu na Mungu na kutaka kufanikiwa ni lazima kuheshimu mababu hao ili sala ziweze kumfikia Mungu. Hata hivyo, mabadiliko ya mfumo wa maisha umesababisha Wambugu kubadilisha taratibu zao za kuishi. Mwanzoni mwa karne ya 19, Wambugu walianza kuishi karibu karibu kutokana na ukosefu wa ardhi. Kusambaa kwa wafugaji wa kabila la Kimaasai katika mkoa wa Kilimanjaro na Tanga kumesababisha Wambugu kupunguza idadi ya mifugo, kuendelea kulisha mifugo hiyo sehemu za milimani. Kupanuka kwa biashara katika mwambao wa pwani katika karne ya 19 ulidhoofisha uhusiano wa Wambugu na Wasambaa, kusababisha kipato katika kaya kupungua kwa sababu makabila hayo mawili yalikuwa yanategemea kibiashara. Kuwasili kwa mkoloni wa Uingereza katika ardhi ya Tanganyika ilikuwa pigo kubwa kwa Wambugu kwa kuwa Waingereza walianzisha sheria za misitu ya hifadhi, jambo ambalo liliwalazimu Wambugu kuondoa makazi yao katikati ya msitu na kuishi kando ya msitu yao. Baadhi ya ardhi hasa eneo la Kwai na Magamba lilitengwa kwa ajili ya misitu ya hifadhi na mashamba ya wazungu, jambo ambalo lilisababisha Wambugu kukosa haki ya kumiliki ardhi kubwa kwa ajili ya kulisha mifugo yao. Hali hiyo ilisababisha Wambugu kuanza kuishi karibu karibu na taratibu walianza kujiingiza katika shughuli za kilimo, wajifunze kutoka kwa wenyeji wao, yaani Wasambaa. Tofauti na miaka 100 iliyopita ambapo Wambugu walikuwa wakitegemea ufugaji, hivi sasa kabila hilo limejikita katika kilimo cha kisasa na wamebakiwa na idadi ndogo ya mifugo kutokana na uhaba wa maeneo ya kulisha mifugo ambayo hutumiwa kwa ajili ya chakula. Wambugu wamekuwa maarufu kwa kilimo cha viazi mviringo, mboga na matunda ambayo huuzwa ndani ya nje ya mkoa wa Tanga. Pia Wambugu wanajishughulisha na kilimo cha miwa ambayo hutumiwa kutengenezea pombe ya kienyeji.
Kwa kuwa wanapenda mazao ya misitu, kabila hilo linajihusisha pia na kilimo cha miti ya mbao. Baadhi ya watu wa kabila la Wambugu wanajishughulisha na bidhaa, kuuza mbao na mazao mengine ya msituni ili kuboresha kipato cha kaya. Miaka ya nyuma Wambugu walikuwa wanaweza kutambulika kutokana na mavazi yao kwa kuwa walikuwa wanavaa nguo zilizokuwa zikitengenezwa na ngozi au kaniki, kipande cha kitambaa cha jinja chenye rangi nyeusi ambacho hutumiwa pia na Wagogo kama vazi la asili. Hata hivyo, siku hizi Wambugu wanavaa nguo za kawaida na hivyo ni vigumu kuwatambua kutokana na mavazi na baridi. Wanaume hupenda kujifunika blanketi au midorogi na wanawake wanajifunika kwa kanga, ambayo kanga moja hujifungia kichwani hadi kifuani na nyingine kutoka kiunoni hadi miguuni. Chakula cha asili cha Wambugu ni maziwa na mahindi. Pia hutengeneza asali kama chakula wakati wa kiangazi. Asali hutumika pia kutengenezea pombe, ingawa siku hizi miwa imekuwa malighafi kuu kwa kutengenezea pombe hiyo. Pombe hiyo ni maarufu pia kwa Wasambaa na Wapare, makabila ambayo ni jirani ya Wambugu, jambo linalowawezesha kuimarisha uhusiano na kudumisha mila zinazofanana. Wambugu wanapochanganyikana na wenyeji wao katika vilabu vya pombe, sio rahisi kuwatambua kwa kuwa wanazungumza Kisambaa na Kipare, ila wenyeji wanaweza kuwatambua kutokana na asili yao ya ukimya. Kwa kuwa Wambugu ni wepesi kushika lugha, wapo Wambugu ambao lugha zao za awali ni Kipare, Kisambaa na Kiswahili kutegemea eneo ambalo mtoto amekulia. Hii inamaanisha kuwa kuna watoto wa Kimbugu ambao walijifunza kuzungumza kwa kutumia lugha ya Kipare. Hadi kufikia hapo, historia ya kabila Wambugu haina la ziada. Mwandaaji na msimulizi wa historia hii ni mimi Fatna Suleimani. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.